Ndugu zangu wa Kunduchi, watu wa Mtongani, watu wa Kunduchi, mimi nimekuja hapa nina kazi moja tu. CCM oye! Samia oye! Gwajima oye! Mbunge oye! Diwani oye! Naibu meya oye! Urio oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimekuja hapa, nimepewa dhamana ya kutambulisha wagombea waliopata nafasi kupitia chama chetu cha Mapinduzi na wakateuliwa waende wakatuwakilishe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 tarehe 27, ambayo kwa yule aliyosahau ni siku ya kesho. CCM oye! Ndugu zangu, sijapewa nafasi hii kwa bahati mbaya. CCM oye! Nchi hii ina historia yake. Hii nchi ina historia yake. CCM oye! Nchi hii tumetoka kwenye ukoloni, akatusaidia mzee wetu, Mungu amrehemu kwa aliko, Hayati Nyerere, si ndio? Lakini akatoka Nyerere akaja Mwinyi, uongo kweli? Katoka Mwinyi kaja Mkapa, uongo kweli? Katoka Mkapa kaja JK, uongo kweli? Katoka JK kaja JPM, uongo kweli? Lakini sasa hivi tuna mama lao, Samia mama lao. CCM oye! Samia oye! Sasa niseme nisiseme? Samia ni zawadi tulioletewa na Mwenyezi Mungu katika nchi ya Tanzania. CCM oye! Hapa pana Wakristo wenzangu, uongo kweli? Waliokwenda kuhakikisha kwamba Yesu kafufuka ama hajafufuka ni nani? Ni wanawake, wanaume? Wanawake, wanaume? Samia ni nani? Mwanamke, mwanaume? Sasa wewe unabisha, kaa hapo na kisimu chako cha laini mbili. CCM oye! Samia oye! Ndugu zangu, nimekuja. Samia hakuletwa kwa bahati mbaya. Samia ameletwa kwa makusudi ya Tanzania na watu wa Kunduchi. CCM oye! Wangapi wanamkubali Samia? Ehe, angalia jirani yako ambaye hajanyosha mkono, huyo ndo mchawi wa Kunduchi. CCM oye! Wangapi wanamkubali Samia? CCM. Kumbe Kunduchi mchawi hakuna. CCM oye! Nataka niwaambie, wapo watu wanafikiri Samia alikuja bahati mbaya. Fuatilieni maandiko. Kwa wale Waislamu wanajua Yusufu alipofufuka, ama Yesu kwa lugha nyingine, alipofufuka akaondoka kwenye kaburi lake, wangapi wanajua ni watu gani waliothibitisha na waliokuwa na ujasiri wa kuhakikisha kwamba wanakwenda kumpaka Yesu mafuta na wakaenda wakamkosa? Wanawake oye! Kunduchi oye! Lakini tusitumie mifano ambayo hatukuwepo. Hata hapa tulipo wakina nani ni wengi. CCM oye! Hivi ningekuwa nimekuja na daladala, daladala langu linasoma Makumbusho Kunduchi, kwa nyomi hili la wanawake, ningepiga debe hapa? Ningepiga debe? Ningezungusha, ningesema makumbusho moja hiyo, wanawake wangejaa wasingejaa? CCM oye! Hivi kwa shughuli ya kesho, kwa nyomi hili la wanawake, kwa nyomi hili la watu wa Kunduchi, kuna haja ya kupiga debe hapa? Kesho unaenda unatazama Kibere yuko wapi, unaweka, unachukua.
Unaweka, unachukua. Kama hujui kusoma, angalia alama ya jembe na nyundo, angalia kijani ilipo, rangi yenye mvuto, rangi ambayo hata ukitaka kutumia rangi hiyo kukopea unakopeshwa. CCM oye! Rangi ambayo ukivaa shati lake ama ukivaa dera lake, hata kama una mikopo wanaokudai wanakusahau. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo kwa Mtongani wala kesho hamna sababu ya kupepesa macho. Angalia Kibere yuko wapi, unachukua unaweka, unachukua unaweka. CCM oye! Unaangalia wajumbe wake, baadaye nitawapandisha wote hapa. Unaangalia wajumbe wake, ukiona kijani, jembe, nyundo, unachukua unaweka. CCM oye! Nitawaambia kwa nini baadaye, nitawaambia kwa nini ninasema mchague kijani. CCM oye! CCM oye! Lakini ukitoka hapa tulipo, huu ndio mtaa wenye watu wengi, watu zaidi ya 39,000. Na Kunduchi msikosee katika mtaa huu wa Mtongani. CCM oye! Ndio maana nawaambia tuleteni Kibere na timu yake katika mwaka, niseme nisiseme, katika mwaka CCM mmetufurahisha ni mwaka huu. CCM oye! Yaani CCM tumewafurahisha wananchi afu tukawafurahisha tena, kwa sababu hapa mtaa wa Mtongani tumechagua sifa zote, ni vijana sio wazee, na waliangalia diwani tulionaye ni wa aina gani, diwani wa kwenda spidi, mbunge tulioko naye ni wa aina gani, wa kwenda spidi, lakini rais ndio anatupeleka mputa mputa kweli kweli. Lakini Kunduchi wakasema hapa tusichague wazee, tuchague vijana ambao tukiwatuma saa 8 usiku wamo, mchana wamo. CCM oye! CCM oye! Lakini tulivyokwenda pale Kondo, kutokea hapa Kunduchi unavuka tu daraja ndio unaingia mtaa wa Kondo. Kondo oye! Kondo mpo mpo? Kondo mpo mpo? CCM oye! Wakasema watuletee Jafari Jafari na wajumbe wake wote nao vijana. CCM oye! Yaani watu wa Kunduchi nawapenda. Unajua kwa nini nawapenda? Leo kuna mechi inaendelea huko, lakini mmesema hapa hatuendi kuangalia mechi, tuko hapa. Hongereni sana wananchi mlioko hapa. Katika mgombea mwenye mvi, mwenye nywele nyeupe, lakini leo kazifunika na Samia. CCM oye! Mwinjuma oye! Yaani huyu Mwinjuma alikuwepo, yupo na ataendelea. CCM oye! Anayenuna anune, anayenuna na anune. CCM oye! CCM ilitafakari, ikaangalia, ikaona, ikasema msafara huu lazima kuwe na mtu mzima, na mtu mzima mwenyewe wakasema Mwinjuma awepo. Mwinjuma oye! Ununio oye! Afu Ununio wabaya. CCM oye! Lakini Mwinjuma ana pisikali moja, alafu ana wajumbe wengine matata sana. CCM oye! Ununio, wangapi watamchagua Mwinjuma Ununio? CCM oye! CCM oye! Lakini Mwinjuma akasema asiende peke yake. CCM oye! Eti akasema aende na mdogo wake. Sasa mdogo wake unamjua nani? Unaingia pwani hapo. Bitegeko oye! We DJ, we DJ, Umepewa rushwa eh? CCM oye! Alafu kumbe Pwani mlikuja mpaka na kijora. CCM oye! Pwani oye! Pwani hamna shughuli ndogo. CCM oye! CCM oye! Bitegeko oye! Lakini wakasema isishie Pwani tuongo. Tegeta oye! Miongoni mwa haya waliosoma Tabaliba naye yumo. Tabaliba oye! Hebu simama bwana Mtabaliba. Tegeta oye! Niseme nisiseme? Unajua pale Tegeta wapo wengine walijipendekeza, kumbe hata kusoma na kuandika hawajui. CCM oye! CCM, hebu kaa bwana wewe, usimalize utamu. CCM oye! Pale Tegeta wapo waliojipendekeza, lakini kusoma na kuandika hawajui. Wakaambiwa andika tarehe yako ya kuzaliwa. Mtu kaenda kuandika tarehe ya kurudisha fomu. Inahusu. Inahusu. CCM oye!
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
CCM oye! Kwa kuwa nimewataja wote, kwa kuwa nimewataja wote, niwaambie kwa nini niko hapa. Niko hapa kwa sababu kuu moja. Nisingesimama hapa na kusema, ningekuwa sijamtendea Daktari Samia haki na sijawatendea Watanzania haki, lakini ningekuwa sijawatendea Wanakunduchi haki. CCM oye! Mpaka ninapozungumza, miradi ambayo tumeshatekeleza kata hii ya Kunduchi yenye watu zaidi ya 89,000, tumetekeleza miradi ya zaidi ya bilioni 9 na milioni 45 850 na 33. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? CCM oye! Hii hapa ni bajeti ya mwaka. Nenda hapo Sudani utajua. Ni bajeti ya nchi nzima ya mwaka. Ukivuka hapo jirani hapo utajua ninachosema. Lakini kwa Tanzania kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan, hiyo ni bajeti ya Kunduchi. Kata yenye mitaa 6 na kata yenye matawi 10 ya CCM. CCM oye! Lakini tatizo kubwa lililopo, watu wana krem maisha. Watu wana krem maisha, hawataki kubadilika. Kunduchi wataweza, wataweza, wataweza. CCM baba lao, Samia bibi lao, wagombea. Hivi watu kama hao tunakwenda kura kweli? Tunapiga kura kweli? Ndio maana nimepata sababu ya kuja hapa ya kusema tuichague CCM siku ya kesho. CCM oye! Kata hii diwani nani? Chama gani? Mbunge hapa chama gani? Kuachilia wale ambao wanawatenga na wanawakataa wale tena wamefikia upinzani wabaya, eti wanawaita wenzao COVID. Hivi unamhitaje mtu COVID? Waita wenzao COVID 19. Wamewakataa. Najua mwakani kuwa nao. Hapa rais, spika wa bunge chama gani? CCM chama gani? Bwana, mbona mnataka kututengenezea mikorogo hapo katikati? CCM oye! Wangapi wanampenda Samia? CCM oye! Ukiwa umenyosha mkono hivyo hivyo, kama unampenda Samia na unataka afanikiwe, Mletee wagombea wanaotokana na CCM waende kukamata dola siku ya kesho tarehe 27. Mtongani oye! Samia oye! CCM oye! CCM oye! Kama unampenda yule mama daktari, na jana amepewa degree nyingine na zinakuja nyingine, zitakuja za heshima mpaka na zile za kujipendekeza nazo zitakuja. CCM oye! Kwa sababu mama anaupiga mwingi na tunaye na tunatamba. CCM oye! Kunduchi hapa tumetekeleza, nimewaambia tumetekeleza miradi ya zaidi ya bilioni 9. Kwenye barabara tumo, kwenye zahanati tumo, kwenye mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu tumo. Nimesahau wapi? Kwenye masoko tumo, kwenye mashule ndio usiseme, tunasambaza upendo kila mahali. CCM oye! Tukianzia kule Kilongawima kwenye upande wa elimu, tumefanya uboreshaji mkubwa wa shule ile, tumeongeza hela, tumepeleka zaidi ya milioni 100 na ushee katika shule ya Jangwani. Uongo kweli? Mkuchu waambie uongo kweli?
Kweli.
CCM oye! Sisi tunaongea kwa vitendo. Ukitoka Kilongawima ukija hapa ndio tumekanyagia. Mama akaniambia Urio kandamizia, Gwajima ndo akaja akashusha na tofali kabisa. CCM oye! Hapa tumepiga maajabu. Tuna shule tulizozipata tokea uhuru hazikuwahi kuwa renovated, lakini tumepeleka fedha nyingi. Shule ya msingi Mtakuja tumepeleka fedha za kutosha kurenovate na kuongeza madarasa. Wangapi wanabisha? Hakuna, eh? Lakini hatukuishia hapo. Tulienda Mtongani, shule ya msingi Mtongani, tumerenovate na tumeongeza madarasa. CCM oye! CCM oye! Mtakuja sekondari ndio tumeua tukagaragaza kabisa. Samia oye! Pale Mtakuja wakati kata hii inaasisiwa, shule ya sekondari tulikuwa nayo Mtakuja, lakini tukatoka hapo tukakwenda tukajenga Kondo. Lakini toka tumeasisi nchi hii, toka tumepata uhuru, hatujawahi kuwa na high school katika kata hii. Lakini leo nawaambia watu wa Kunduchi, vimbeni, mna high school kuanzia form 1 mpaka form 6. Nendeni Godwin Gondwe, mtapata shule hiyo na huduma hiyo. CCM oye! Alafu kuna wale wanaojitoa akili wanasema eti Samia hajafanya. CCM oye! Unajua nawafananisha na nani? Nawafananisha na binti yangu na mwanangu pale nyumbani. Binti yangu mdogo mdogo anaitwa Princess. Juzi nimetoka kwenye kampeni, naenda nyumbani, nikabadilishe nguo nitoke, niingie nyumba kwa nyumba. Nikaingia pale nyumbani, naingia chumbani, mwanangu yule mdogo wa kike Princess akanizuia mlangoni, akaniambia dadi, hapa uingii. Nikasema huyu mtoto chizi au nini? Siingii vipi? Kaniambia mama amesema humu ndani asiingie mtu kwa sababu anavaa. CCM oye! Nikamwangalia yule mtoto nimpige kwenzi, nikasema kadogo utakuwa ukatili huo. Nikasema nimsame. Yaani yeye hajui hata yule anamuita mama ndio mzigo wangu mie. CCM oye! CCM oye! Sasa yule mwanangu namfananisha na upinzani, hawajui walipo. Wananizuia nisiingie chumbani. CCM oye! Huko chumbani kwenyewe anayevaa mzigo wangu mie. Sasa mke wangu sio mzigo wangu, mbona unanuna? CCM oye! Kunduchi oye! Wataweza, wataweza. Yaani Samia hatari, Samia hatari. Lakini kule Kondo tumepeleka zaidi ya milioni 400 na ushe kwa ajili ya shule ya sekondari ya Kondo. Watu wa Kondo mpo?
Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa hivi Kondo mnatudai zahanati ama kituo cha afya. CCM oye! CCM oye! Niwahamishe Kondo, niwarudishe hapa. Na hapa nataka niseme maneno. Niseme nisiseme? Ukipanda hapo juu kuna sehemu inaitwa Mji Mpya. Watu wa Mji Mpya na Meko mpo? Mmesahau nyie mlikuwa mnaambiwa sio wakazi wa Kunduchi, mlikuwa mnaitwa wavamizi. Uongo kweli? Lakini akiwepo JPM tukamuomba, tukamwambia Mheshimiwa Rais, tunaomba watu wa Mji Mpya na Meko waishi. Uongo kweli? JPM alikubali hajakubali? Urasmishaji ulianza au kuanza? Sasa masikitiko yangu yako hapa. Tulianza kusema maeneo yote ya wazi tutayatumia kwa ajili ya huduma za jamii. Uongo kweli? Na moja ya huduma za jamii tunazozihitaji katika mtaa wetu wa Mtongani, hasa eneo la Mji Mpya na Meko, ni huduma ya shule. Uongo kweli? Kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, polisi wetu, trafiki wetu wanapata tabu kuwavusha watoto wanaovuka kutoka upande wa kwanza kuja upande wa pili kwa ajili ya kufuata huduma ya elimu. Uongo kweli? Lakini nisikitike, wale jamaa zetu walikusanya kikundi chao. Make nikiwaita nikisema wale ni chama cha siasa nitakuwa nawapa heshima kubwa ambayo hawana. Wale ni vikundi vya WhatsApp, ni WhatsApp group. CCM oye! Vikundi vya WhatsApp oye! Wale wakatengeneza watu ili waweze kupiga eneo lililotengwa kwa ajili ya kujenga shule. CCM oye! Watu wa Mtongani, mnataka shule hamtaki shule? Ambaye anaweza na mwenye uwezo wa kusimamia ujenzi wa shule si mwingine zaidi ya Abdalla Kibere na timu yake. Kibere oye! Na nimefanya research katika wagombea waliochaguliwa na CCM wa mjini, Kibere ndio anaongoza, ndio mkimchagua kesho ndio mgombea pekee atakaye anaongoza watu na mbuzi wanaovuka barabara kwa kutumia zebra. CCM oye! Kibere oye! Alafu cha ajabu bwana, watu wa Mtongani punguzeni. Cha ajabu wale mbuzi hawalali popote zaidi ya kituo cha polisi. Kwani wao wajinga? Mwende mkawaibe. Wanaenda kwa Inspector Maunja pale Mtongani. CCM oye! Lakini tumemwambia Kibere yeye ndio mwenye uwezo wa kudhibiti mbuzi wanaozurura, ng'ombe wanaozurura na mifugo yote